Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki limepitisha bajeti yake ya kima cha dola milioni 91.5 za Marekani katika kipindi cha fedha cha mwaka 2022/2023. Hata hivyo, bajeti hiyo kwa miaka miwili mfululizo imeendelea kupungua, hali inayotishia kudhoofu kwa baadhi ya shughuli za taasisi za jumuiya hiyo. Rajab Hassan anaarifu zaidi kutoka Arusha nchini Tanzania.
Wiki ya mapitio, ushauri na mapendekezo kuhusu bajeti ya jumuiya kwa mwaka mpya wa fedha 2022/2023 imemalizika. Na sasa kwa kauli moja, dola za Kimarekani milioni 91.5 zimeidhinishwa.
Now, we have passed the budget. And this is a key mandate of the Assembly. It is anchored in the treaty. Never again should anyone treat this exercise with contempt.
Mgawanyo wa bajeti kwa taasisi 10 za jumuiya, sekretarieti inapata dola milioni 45.1. Mahakama ya jumuiya imepangiwa dola milioni 3.8 huku bunge likipata dola milioni 15.08. Kamisheni ya bonde la Ziwa Victoria imetengewa dola milioni 8.2 huku baraza la vyuo vikuu likipata dola milioni 10.5 na kamisheni ya Kiswahili dola milioni 1.2 huku kamisheni ya utafiti wa afya ikiambulia dola milioni 1.8 na mamlaka ya ushindani ikiambulia dola milioni 1.01. Hata hivyo, bajeti ya Jumuiya ya Afrika Mashariki imeendelea kupungua kwa takribani asilimia 18 kulinganisha na mwaka uliopita wa fedha ambapo bajeti ilikuwa dola za Kimarekani milioni 91.7. Wabunge wana maoni mseto kuhusu upungufu huo.
We're looking at the budget, it is just a matter of copy and paste from the previous. Even the mistakes in the copy and pasting from the previous budget appear again. So that tells you that really, why are we wasting all these resources if we are really just going to basically copy paste what we have done before, if we are going to continue to reduce the budget?
That industry also must play a big in supporting this community.
Christopher Nduwayo, mjumbe kutoka Burundi, anashauri njia mbadala ya taasisi na makampuni makubwa ya Afrika Mashariki kusaidia katika kuboresha bajeti.
When we have so many big companies in this community, why our resources mobilization department does not approach them?
Bajeti ya jumuiya kwa mwaka wa fedha 2022/2023 inatajwa kuathiriwa na kusuasua kwa nchi wanachama katika kuchangia ada ya kila mwaka na pia kuchelewa kwa urasimishaji wa itifaki na miswada mbalimbali. Rajab Hassan, KTN News, Arusha, Tanzania.
Na mtazamaji, turejelee taarifa yetu kuu ya siku ambapo seneta wa Nairobi Johnson Sakaja amemshutumu Rais Uhuru Kenyatta.